Habari za mwaka mpya, hata kama hujavuka. Ningetamani tupeane mpangilio ambao tuko nao. Nilisema kila mmoja atapata chakula. Niliongea na DCC, nikaongea na machifu wetu, na tukawa na hesabu ya watu 5,000. Na watu 5,000, si tuko wengi zaidi ya watu 5,000. Kwa hivyo mimi na wewe ndio tumeongezeka. Tusingekuja au 5,000. Lakini mimi na wewe hatukuwa kwa hesabu. Hata hivyo kila mmoja atapata chakula na hatutapunguza hata kitu kimoja. Kile ambacho tumefanya ni kwamba dakika 35 zilizopita tumepeana oda chakula kingine kije saizi hii. So ni lazima tuelewane, sababu tamanio la moyo wangu ni kwamba nisipunguze hesabu tuliyoweka. Tunaweza tukatumia njia mbili. Njia moja iko sawa, itatuchelewesha. Njia moja iko sawa, lakini sio sana, kwa sababu hatutaelewa hesabu tena. Njia ya kwanza ni kwamba tupokee nusu nusu, ile hesabu ikiingia tujaze, ama njia nyingine ni kwamba tupeane ile hesabu tuliyokuwa nao, wale ambao wamebakia ile chakula inapoingia wapewe hesabu hiyo hiyo. Tutumie njia gani? Hii ya mwisho ama ya kwanza? Tupeane hesabu tuliyoweka, hata kama ni locations 5 zimepata ama locations 2, wale wengine wakae wasubiri wapate hesabu hiyo hiyo. Ni sawa? Ama tugawe nusu nusu tena tusubiri? Tunaweza kusubiri, lakini wale wanaopokea wa kwanza wapokee na waende na wasirudi, warudi mwaka ujao. Asirudi sahihi, tukikutana kesho ni sawa, lakini leo ukishapata si umepata. Hesabu yetu ni kwamba kila mmoja apate unga ya sima ama unga ya ugali. Watu wa Nairobi wanasema ni ugali, hawajui Kiswahili. Unga ya sima tupate kilo 4, hiyo ni mifuko miwili, na unga wa ngano pia upate kilo 4, na tupate marage kilo 2 na mafuta ya uto, ili ukifika nyumbani tunaweza kosa mafuta taa ama gasi. Tusiongee lugha nyingine, sisi tunatumia kuni, tukipata mafuta ni sawa, si ndio? So mtu akipata maragwe na akapata unga wa ngano na apate mafuta, hiyo maragwe hata ikikosa tomato na ikose kitunguu, si ni chakula hiyo. Hapo mtu atakuwa amepata chapati na maragwe ya Christmas, New Year. Unga wa sima apike sima, akipata mboga, mvua imenyesha, tukule. Ikikosekana, ukiona kuku chinja, ukiulizwa shauri zako, usichinje ya mtu. Tusiibe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mpango tuliokuwa nao, na mpango huu uko katika branches zetu zote, zaidi ya branches 300 Kenya nzima na hata Europe. Mungu huwa akipeana, ni vyema mtu afikirie, sababu mtu akiniona nimesimama hapa ni vigumu sana kuamini kwamba nimelelewa kwa hayo maisha, nimesomeshwa kwa hayo maisha. Mamangu angebandika maji ya sima, alafu yaende sasa mtaani kutafuta unga. Saa zingine tunalala kabla haijapikwa, na unajua ukilala kabla haijapikwa, ikipikwa na umelala, utaulizia kesho, na utauliza nani? Hautauliza, na hakuna mtu atakuamsha wewe. Ukilala umelala. Lakini tunashukuru Mungu tulikuwa na akili, ikipikwa lakini ikielekea kuiva, kuna karoho kana kuamsha tu na unaamuka unakuta imeiva. Na tukalelewa hivyo, tukaenda tukatafuta mboga huko mashambani, ukipata mrenda kula, ukipata mnavu kula, na tukalelewa tukafikia hapa. Masomo tumesomeshwa na NGO, iliposhindwa tukasomeshwa na wengine, hatukumaliza masomo. Nimea hapa tu na sikumaliza college kwa sababu ya ukosefu wa karo. Na Mungu akatupa neema, leo tuko hapa tukipata chakula na tukumbuke wenzetu. Na mtu yeyote ambaye hana tamanio la moyo wangu, usiwahi vunjika moyo, usiwahi kata tamaa. Unaweza kujiua kwa kukata tamaa. Unajua ukikata tamaa, hata kama iko unasema hapana, mimi niliambiwa kuna. Usiwahi kata tamaa katika maisha. Na jambo lingine pia, ukibarikiwa usiwadharau wenzako walio chini. Hiyo pia ukumbuke, sababu yule Mungu aliyekubariki bado wako macho, na ukidharau walio chini atakukujia tu. Na shauri walionazo na wasionazo. Kukosa si ngumu, kupata ni ngumu, lakini ukipata kubaki mnyenyekevu pia ni shida. Ubarikiwe na gari, ubarikiwe na nini, chochote kile ambacho uko nacho, hakikisha kwamba yule mwenzako uliyekuwa naye chini usimpuuze, na isiwe ngumu kumsalimia na isiwe ngumu kumfikia, sababu leo tuko hivi, lakini kesho utakuta mwingine, kila mmoja amebarikiwa. Usisahau wenzako na usisahau kule ambako umetoka. Ni ombi langu. Kwa hivyo viongozi wetu, machifu na masub chief, nadhani wamekubaliana nasi kwamba tutaanza na zile locations. Nadhani tungeanza na zile locations ambazo ziko mbali, itakuwa ni sawa, ili waende mapema. Lakini wale ambao kama wale wa hapa nyumbani, Gambani, area hii Mitangoni, si tuko nyumbani hata tukifika jioni. Hapa wanasema wajua kama hatuwezi subiri ile chakula inakuja, itabidi tupeane nusu nusu, na mimi singetamani mtu aende na nusu. Ili nikae na wewe hapa mpaka saa ngapi? Hata kama tutatafuta maaskari wakae na sisi hapa, mapolisi wasaidie barabarani. Najua mwenzako akikula umekula, mwenzako akilala njaa umelala njaa. Kwa hivyo naamini machifu wanapiga hesabu ili wakisema ni location fulani, wale walioandikwa wanaenda hapo wanapewa, na kama haukuandikwa, hauko kwa hesabu, usiende nyumbani haukupewa chakula, nitakupa chakula. Ni sawa? Sababu huenda ulienda kutafuta na ukirudi ukapata hesabu imeandikwa. Kwa hivyo tuwape ruhusa, nafasi kidogo, wapige hesabu. Wajua, si tukigawana kwa vikundi vile tulipanga, si ni sawa? Inakuwa rahisi. Kama ni watu wa kijiji fulani wamepewa bandari fulani, wanaenda wanagawana wenyewe, wanagawana wenyewe, hiyo inakuwa ni rahisi. Lakini ukiona eneo la kwako haijapeanwa, tafadhali usitoke, usitoke. Ninakuahidi kama haitatosha, hata kesho nitakaa na wewe hapa bado nikigawa chakula. Kesha utaruka hewani. Nitakuwa mnataka kesha hapa? Niko kwa mfungo na maombi ya muda mrefu, ninaombea kanisa na ninawaombea nyinyi. Unajua mchungaji kama haombi, washirika wataugua, watakufa, atafanya kazi ya kuenda matanga. Na mwaka mzima nimekuwa nikiwahudumia, nimechukua siku kama 40 ama 40 na nikae kwa kufunga, nikichoka napata chakula kidogo, naendelea na mfungo na mama.
Pastor Sara ako mahali hapa, sijui ameenda. Yeye huwa atoroki, ako hapa hapa. So hiyo ndio maana hatujakuwa na ibada, lakini watu wa Kilifi na watu wa Vyambani na watu wa area Mtangoni, si ibada huwa iko hapa Jumapili. Mama huwa anawahudumia hapa Jumapili. Mimi ndio bado sijaanza huduma, lakini ni kwa sababu ya maombi. Lakini leo usiku nitakuwa kwa televisheni na kwa simu yako. Ukikosa TV, we nunua bundle ya shilingi 10, itanitosha kukuhubiria, alafu sasa uzime. Nitakuhubiria alafu nitakuombea kwa televisheni. Mwaka ujao, mwaka wa 2025, ninaamini tutakuwa na mkesha wetu hapa kama watu wa nyumbani. Si ni sawa? Jambo lingine, watu wa Mungu, tukiugua humo nyumbani tusiache mtu akufe. Unaweza ukamleta aombewe, hata ukimpeleka hospitalini ameombewa. Kuna yale ambayo Mungu anafanya, kuna yale ambayo madaktari wanafanya. Tukisikia watu wanapona, nasi tupone, tusiwe tunazika na wengine wanapona. Si ni sawa watu wa Mungu? Mungu ni mmoja, akituponya ni sawa. Kwa hivyo nasubiri machifu wakimaliza hesabu yao, tutaanza kupeana moja kwa moja, lakini watapeana kama ni watu wa area fulani wanaketi pale kona, mwingine area ile, wengine area hii. Naamini uko na mfuko, na kama una mfuko, anayetafuta achoke, akichoka, kwa hivyo huwezi kosa kuibeba. Tulipokuwa Kilifi, baba mmoja alinichekesha, nikamwambia tulikuwa tunagawa sukari, maharagwe, sima. Akaniambia niwekee unga ya sima hapa, nikamwekea. Niwekee maharagwe hapa, niwekee. Akaniambia niwekee chumvi hapa, tulikuwa na chumvi nafikiria. Niwekee sukari hapo. Nikamwambia baba, sukari nitapima na kikombe hivi niweke ndani ya maharagwe pamoja na chumvi. Akaniambia shida haina, tumbo haina shida we. Ilibidi tutafute mfuko. Naamini uko na mfuko, bora mfuko mmoja itabeba. Unga ngano, naomba ikifika kesho pika chapati tafadhali. Sababu ukipewa ngano na upewe mafuta, kuna sababu ya kukosa chapati? Wewe pika chapati hata kama haiko round kama kichwa changu. Wewe pika tu, bora ndugu zetu wamekula. Kama ni sima upike, maragwe utapata upike. Tunashukuru. Sisi kesho mimi na mama tutaondoka tena, tutaenda huko mtaani, tuende kwa wale ambao hawakufika. Tukiwapata kila ambacho tuko nao nacho tugawe na wao wakule, inasaidia. Sababu si kuna mwingine amefika na mwingine hajafika, na mwingine ako mahali akipiga hesabu mpaka New Life, sema huko ni mbali. Na kuna mwingine ambao pia anasema hapa Pastor Ezekiel ni devil, so nitamtafuta huko tukule pamoja. Otherwise God bless you. Nasubiri machifu akimaliza tu nitapeana chakula. Mungu abariki sana.